Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali ya Tanzania imetoa msaada wa vyakula na dawa kwa nchi za Malawi, Msumbiji na Zimbabwe kufuatia kimbunga cha Idai ambacho hadi sasa inasemekana watu takriban 1000 wamepoteza maisha na shughuli za uokoaji zinaendelea. Msaada uliotolewa ni dawa za binadamu tani 24, mchele tani 14 na mahindi tani 200. Hata hivyo thamani yake haijatajwa. Jumanne ya Machi 19 mwaka 2019, Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wamekabidhi msaada huo kwa mabalozi wa nchi hizo nchini, kisha ikaanza kupakiwa katika ndege ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuisafirisha. Profesa Kabudi amesema misaada hiyo imetolewa na Rais wa Tanzania John Magufuli baada ya kupata taarifa za kimbunga, kisha kuongea na marais wa nchi hizo kujua hali halisi.
Ndugu zetu na majirani zetu wa nchi ya Msumbiji au kama tulivyozoea Mozambiki, Zimbabwe na Malawi, baada ya kimbunga cha Idai yametokea mafuriko makubwa sana katika nchi hizo ambayo yameleta maafa makubwa sana kwa nchi ya Msumbiji katika jimbo la Manica. Mpaka sasa taarifa ambazo tunazo, watu ambao wamefariki na kuathiriwa, kwa mfano katika mji wa Beira watu 88, kule Manica watu 68, kule Zambezi watu 51, kule Tete watu 19, jumla 221. Na kwa taarifa ambayo tumepata asubuhi ya leo, zaidi ya watu 1000 hawana mahali pa kuishi na wako katika hali ngumu sana. Na kwa upande wa Zimbabwe katika jimbo la Manicaland tayari watu kama 68 wamefariki, na huko Malawi mpaka sasa tunavyozungumza watu 122 wamefariki. Sasa hawa ni ndugu zetu, ni jirani zetu, tuko pamoja katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula, ambao baadaye mtapata taarifa kamili ni kiasi gani kimekwenda. Kwanza ni kuwapa pole sana ndugu zetu wa Malawi, ndugu zetu wa Zimbabwe na ndugu zetu wa Msumbiji kwa maafa makubwa yaliyowapata ya mafuriko haya ambayo yanaendelea na mvua zinanyesha. Lakini pia sisi kama Watanzania tuna wajibu mkubwa sana wa kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wamepata maafa haya, ukijua kwamba kifo cha jirani ni kifo chako, shida ya jirani ni shida yako, na maafa ya jirani ni maafa yako. Leo wao na sisi kesho, na ndio tumeishi kwa kusaidiana. Kwa hiyo ndio tukio kubwa ambalo limetuleta hapa leo ili kuweza kupeleka msaada, na msaada huu kama mnavyoona kwa upande wa Zimbabwe na upande wa Msumbiji utaondoka kwa ndege, lakini kwa upande wa Malawi hivi ninavyozungumza tayari malori 7 yamekwishaanza kupakia dawa, malori mawili na chakula kutoka Mbeya kwenda Karonga, Malawi.
Kwa upande wake, Waziri Mwalimu amesema alipokea maelekezo kutoka kwa Rais Magufuli kuandaa msaada huo, hivyo kila nchi itapata tani 8 za dawa.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama Wizara ya Afya ya kuandaa msaada wa madawa kwa ajili ya wenzetu wa Msumbiji, Malawi na Zimbabwe. Kwa hiyo tumeandaa tani 8 za dawa kwa kila nchi, kwa hiyo jumla ni tani 24. Na nimepata pia fursa ya kuongea na mawaziri wenzangu wa afya wa Mozambiki, Malawi na Zimbabwe. Wote wameniambia mahitaji yao makubwa ya dawa. Dawa kubwa ambazo wanazihitaji ni dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Kwa hiyo katika shehena hii tumeweka takribani aina 5 za dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics.
Lakini pia wanahitaji dawa kwa ajili ya magonjwa ya matumbo ikiwemo kuharisha. Kwa hiyo tumeweka dawa za ORS, lakini pia tumeweka dawa kwa ajili ya kutibu kwa kutumia maji.
Airport, airport, iko airport, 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 airport.
Watanzania wanapenda kutumia jina la drip.
Misaada kutoka Zimbabwe ya watu waliofurika mafuriko, misaada ya watu wa Zimbabwe waliopata mafuriko
Kwa hiyo tunayo pia infusion kwenye tani mbalimbali, lakini pia tumeweka mashuka, tumeweka magodoro, tumeweka na vyandarua kwa sababu pia sasa hivi watu wanalala nje, lakini tumeweka pia na blanketi na tumeweka pia na dawa kwa ajili ya kuzuia maumivu.
wa Zimbabwe, serikali inatoa. Okay, tunamaliza sasa hivi hapa.